Nipa changamoto ya saba, changamoto ya elimu. Walilalamika shule ya msingi Kanyerere, wakadai hawana choo, lakini leo nimekuja nimekuta choo. Watu wa shule ya msingi Isome, Isome, mwenyekiti, nimesikitika sana katika vitu ambavyo vimeniumiza leo katika siku hii ya leo, siku ya Jumamosi, mwenyekiti, ni swala la Isome kuwa ina madarasa 8. Shule hii imeanzishwa Isome katika serikali ya kijiji cha Isome, shule ina madarasa 8, 76 mpaka 86 miaka 10, 86 mpaka 96 miaka 10, 96 mpaka mwaka 2006 miaka 10, 2006 mpaka mwaka 2016 miaka 10. Hii ni miaka 40. Na leo kuna miaka 6, miaka 46 watu wanakaa katika madarasa 8. Wanafunzi wanakwenda kusoma katika madarasa 8, darasa la kwanza mpaka la saba. Hawa wanafunzi wanafundishwaje? Hawa wanafunzi wanafaulu namna gani? Hawa wanafunzi tutawasaidiaje watu wa Isome waondoke katika hizi shida? E Mungu nisaidie. Sengerema hii halmashauri ya wilaya Sengerema katika mkoa wa Mwanza, kilomita 36 kutoka Mwanza mjini, kuna shule katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanzishwa mwaka 76, ina madarasa 8, iko katika eneo ambalo ni kilomita 36 kutoka katika jiji la Mwanza katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shule hii leo ina madarasa 8, ina miaka 46. Mwenyezi Mungu tusaidie. Mheshimiwa Samia Suluhu, hawa watendaji wako walionao katika idara ya elimu wanaleta mapesa mengi, wanapeleka kwenye shule ambazo wao watapata 10%, wao watapata mrejesho. Shule hii miaka 46 haijapelekewa miundombinu ya aina yoyote. Mheshimiwa Samia Suluhu, na kuomba sana uisaidie hii shule. Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kuomba sana Mheshimiwa Mpango, isaidie shule hii aisome. Hali yangu ni mbaya katika jimbo la Sengerema. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, nakupa salamu, nakupa salamu Sengerema, tuna hali mbaya katika idara ya elimu. Na kuomba sana huyu afisa elimu aliyoko katika mji wa Sengerema, katika halmashauri ya mji wa Sengerema, hana sifa za kuwa afisa elimu katika wilaya ya Sengerema. Wananchi wangapi mnasema huyu afisa elimu hatoshi kuwepo katika hii wilaya? Anasema kuna jengo la utawala limejengwa kwa muda mrefu, leo linakwenda kuwa mwaka wa 8. Jengo la utawala halijapata bati, halijapata mbao za kuwezeka. Leo nakuja kusomewa taarifa mimi Tabasamu, kama hilo jengo la utawala lina miaka 8, hawa madiwani ambao wanasimamia pesa za halmashauri, kuna 40% ambayo inatakiwa iende katika miradi ya maendeleo. Hizo pesa 40% zilikwenda wapi? Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na kuomba uje na CAG Sengerema tukague miradi yote iliyokuwa inasimamiwa katika michango ya wananchi, utakuja kuona nini kinachoendelea hapa. Tabasamu, mimi Tabasamu kwa hulka yangu nilionayo, mimi nataka maendeleo. Leo Tabasamu mimi, leo mimi ni mfanya biashara, leo mimi Tabasamu ni muumini, naweza nikazuia maendeleo, wananchi wangu wasipate maendeleo? Haya ni mambo ya ajabu sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata Buzirasoga kwa kuwa makini katika kulizungumza hili, kwamba nashangaa sana kauli hizi zimetoka wapi. Leo Tabasamu, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Igaka anatamka, nilikwenda katika kampeni nikawaambia sekondari yao itafanya kazi, nikawaambia wajenge misingi 8. Tabasamu huyo huyo mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Igaka anasema Tabasamu misingi 8, ameleta misingi 8, ameleta mawe kwa ajili ya kujenga misingi 8, ameleta mawe ameleta mchanga kwa ajili ya kujenga misingi 8. Na mimi leo nakuahidi, maliza hiyo misingi miwili, Mungu akikujalia, andika barua, omba tofali, takuletea tofali 4800, tofali 5000 kwa ajili ya kumalizia kujenga hiyo sekondari. Na Mungu akijalia, nakwenda kupambana kutafuta bati, sekondari inakwenda kujengwa na wananchi watakwenda kusoma katika shule yao hawa wanafunzi. Pigeni makofi kwa Tabasamu. Leo mwanafunzi anasema hapa, mzee anasema mwenyekiti, mwanafunzi anatoka sekondari, anatoka kijiji cha Igaka anapita hapa kijiji cha Kanyerere, anatoka kijiji cha Kanyerere anakwenda kijiji cha Buzirasoga.
Mtoto anatembea kilomita 6 kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, anatembea kilomita 12, kilomita 12 kwenda na kurudi, na siku za masomo ziko 270. Mtoto anatembea zaidi ya kilomita 3,000, zaidi ya kilomita 3,000, kilomita 12 mara 27 anatembea huyo mtoto zaidi ya kilomita 320, 3,200. Ni sawasawa na kutoka Sengerema unavuka feri mpaka Usagara, unatembea kwa mguu mpaka Mtwara, alafu mtoto yule anatoka Mtwara anarudi kwa mguu Sengerema, ndio anakuwa amesoma kutokea Igaka kwenda Buzirasoga. Mimi leo naleta ku sekondari hapo ijengwe Igaka, naambiwa nazuia maendeleo. Piga makofi kwa Tabasam. Hebu wazomeeni wanaosema Tabasam anazuia maendeleo. Sauti ni ndogo. Hebu wazomeeni hao wanaosema Tabasam hawaleti maendeleo. Asanteni sana, asanteni sana.